Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tuna mradi wa kuendeleza ufugaji pamoja na uvuvi. Hivyo kituo hiki ni mojawapo ya kituo ambacho tunakiendeleza, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba ufugaji unakuwa ni sehemu ambayo inachangia sana katika uchumi wa taifa letu. Lakini pia ufugaji unakuwa ni sehemu ya pato la taifa ambapo utaleta fedha za kigeni. Mradi huu ni mkubwa ambao tunataka kufanya hapa, na kweli utachangia sana ujuzi kwa wananchi, lakini hata nchi ambazo zinatuzunguka kuweza kuja kupata mbegu za vifaranga bora vya samaki kutoka hapa Morogoro. Na tunaamini kabisa kwamba kwa mradi ambao unaendelea na uwekezaji ambao utafanywa na serikali, kituo hiki kitaendelea kuwa kituo kikubwa sana. Na nitoe wito kwa wananchi kuweza kuja kujifunza, lakini pia hata wao kuweza kuanzisha miradi yao ya ufugaji wa samaki kwa kupata utaalamu kutoka katika kituo hiki.
Kupitia mradi huu wa IFAD utatusaidia kwa sababu umekuja sana mpango wa kurekebisha mabwawa haya kutoka hali ya sasa iliyo mbaya mpaka kwenda kwenye hali nzuri, kwa sababu tumepewa jumla ya mabwawa hayo 20. Kwa hiyo naamini uzalishaji utaongezeka na maduhuli yataongezeka. Na sio hivyo tu, mradi pia umetusaidia kwa sababu tunachimbiwa kisima cha maji ambacho kikiungana na hichi sasa tutakuwa tuna maji ya kutosha, na mradi utakuwa umerekebisha mabwawa. Kwa hiyo tutakuwa maji hayapotei tena kwa urahisi. Naamini tutaweza kufikia lengo la serikali la kuzalisha vifaranga 30,000 kwa mwaka kwa njia rahisi zaidi. Kukauka kwa maji mara kwa mara, samaki wanakuwa na stress. Wakiwa na stress wanakuwa hawawezi kutaga mayai ya kutosheleza kwa ajili ya kwenda kutotolesha vifaranga vya samaki. Kwa hiyo maji kwa samaki ni uhai. Yaani tukipata maji mengi, hata ubora wa maji pia unakuwa mzuri, kwa sababu uweze kupata vifaranga vya kutosha, lazima maji yako yawe na ubora, lazima samaki aweze kupata chakula cha kutosha, na hali ya mabwawa sasa iwe inaruhusu samaki wale kuweza kuogelea kwa kujinafasi ili waweze kukusanya mayai ya kutosha.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.